Majina naitwa James Kitonga. Mimi ni mwenyekiti wa soko ya Isiolo. Na leo tumetembelea hii soko, tukaona kuna progress ama kuna maendeleo yameenda hatua. Hiyo maendeleo tunaona ni kama at least 80% kulingana na maoni yangu. Na tumetembea tukiwa kamati yote na tukafurahia. Lakini tunaomba serikali ya kaunti iharakishe mahali hapo imebakisha. Sio tu mtuambie mwezi wa pili alafu ikose, kwa sababu tumeambiwa na Osman ni mwezi wa pili watakuwa wamefungua, lakini waharakishe hiyo mwezi wa pili basi iwe ni hiyo. Na hiyo hisia ikawa please ni mahali ya kukuja kupiga siasa 2027. Hebu watumalizie saa hii tuingie ndani tupige siasa tukiwa hapo 2027. Pia tumesikia kuna mpango ya maji na hiyo ni muhimu sana, tuwekewe maji. Na pia tuna mambo mingi tunataka kuambia governor tukiwa tunakaa chini. Kwa hivyo tunahitaji kukaa chini na yeye kama wanakamati wa soko, tumueleze mambo mengine tunaona inafaa katika hiyo soko. Kwa hivyo maji ni muhimu yetu ya kushimba ndio, na soko ni nzuri kulingana vile tumeiona, ni ya chini tu, tuliona iko ndogo, lakini tulisema iongezwe hiyo tu nyumba hiyo kidogo kidogo hiyo.
Kwa majina naitwa Esther Kiruja, mi ndio treasurer wa Isiolo Market. Langu ni shukrani sababu tulikuwa tunaona kama hii soko haifanyiwi kazi na tumeiongojea muda mrefu, na leo tu ni shukrani kubwa sana sababu hii soko tunaiongojea na hali na hamu sana sana, kwa sababu mahali tuko tumekuliwa na njaa kusema ukweli. Kitu ya kwanza ya kufanya tukuliwe na njaa kutoka huko, kutoka Mbaria mpaka Moko ni masoko imejaa kwa barabara na hakuna watu wanatufikia mahali tuko. Tuko Barasa Park, wengine wako Westgate na Kasarani, lakini tumeumia kwa sababu ya hii masoko. Lakini fikira letu hii soko tukiingia, hiyo masoko yote itatolewa, ile iko surrounding soko yetu ya Isiolo. Hii ndio tunataka iwe Isiolo Market ijulikane kila mahali. Tumesikia fununu iko masoko inajengwa ingine kama shamba ya Frison na hapa Malile. Hiyo masoko hatuitaki, labda wafanye huko kitu ingine, lakini soko iwe ni moja hii ya Isiolo Market, sababu wakifungua soko zingine hii itaua hii. Saa hii iko soko tuko naye ya Friday. Hiyo soko ya Friday imetumaliza kabisa, na ndio maana tunasema hatutaki soko ingine bila hii ya Isiolo Market, na wakimanage mzuri, hata ile pesa watapata hapa itakuwa mingi sana.
Mimi naitwa Gerard Tari na mimi ndio mwandishi wa soko hii, secretary. Na kwanza nashukuru kile kitu county government wamefanya kwa kujaribu kukimbiza hii soko, kwa sababu tayari tunajua hii soko ilianza kama 7 years back, lakini sasa kwa leo tumetembea tumeona imefika around 80%, na kama 80% imechukua 7 years, this means kila mwaka inachukua 10%. Tunaomba hii imebaki isichukue 2 years ati, kama vile trend, wache iharakishwe haraka. Ya kwanza kuondoa watu kwa barabara, ya pili kuhakikisha wafanyibiashara wote wako in the central place, ndio biashara iwe nzuri. Ya tatu hata inainua the status ya town ikuwe in operation. Lingine nitajibu nitasema ni kwamba ni kuondoa wasiwasi kwa watu wengi. Kumekuwa na mambo hapa kwamba soko ilipeanwa, soko inauzwa. Kitu cha kwanza, mimi ndio custodian wa vitu vya soko na mimi ndio niko na agreement through the chairperson ya kwamba wale watu walitoka ndio watakuwa kwanza. Agreement yetu inasema hivyo na iko saini na viongozi wa county wote walipiga muhuri, na tunajua namba ya watu wetu wale walitoka hapo, na kwanza wale ndio watapata. Kama kunazo sabaki, sijui kama sitabaki. Hizo ndio kulingana na agreement yetu inasema the remaining vetting will be done by the county officials and the market committee. Kwa hivyo hiyo ndio.
Kwa majina mimi naitwa Osman Halake, Municipality Manager, Isiolo Municipality. Hii ni Soko kubwa ambaye inashikanisha Northern Kenya na Upcountry, ambaye ina serve producers from neighboring counties, Meru, Karatina, Nakuru, hii corridor yote wanakuja hapa, na huwa inasaidia Northern Kenya counties ambaye ni Marsabit, Wajir mpaka Mandera. Hii ni supplier. Kwa hivyo hii miradi inajaribu kupanua economy ya urban center na pia is one of the major streams ambaye revenue inakuwa inasanywa na county. Kwa hivyo tunashukuru governor kwa ile commitment yake. Saa hizi tumepanga ya kwamba by December target yetu ni kumaliza na kuweka final touches ndio tufungue by February, latest March.
Majina mnaitwa Mzee Abdi Mumin. Mimi ndo sub area ya hii soko na kamati ya soko na chairman ya Tumtum. Hii wazee wanaona mimi ndo sub area yao. Mimi nataka kitu moja tu, tafadhali sana bana gavana, wewe uko kwa bidii za maka mbili, wewe umefanya bidii na tunakuomba ufanye bidii zaidi ya hiyo, kwa sababu wewe ni kijana ambaye anafanya kazi, ni kijana ambaye Mwenyezi Mungu amepatia akili ya kuokoa watu wa Isiolo. Tunaomba maneno ya soko tafadhali. Mimi ni kamati ya soko. Kuna watu wanalala barabarani hapa wanauza vitu, na kuna wengine wanauza hapa chini ya matumtum chini yake, na walikuwa wanangojea hii soko hii. Nataka tafadhali sana Mheshimiwa Gavana, wewe ni mzee kijana yetu ya maana, hii soko ikwishe haraka, watu waingie ndani na wajihudumie maisha.